Habari yako mtazamaji wangu, karibu sana katika siku nyingine ya kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Leo nataka tukaangazie tukio lililotokea tarehe 23 katika nchi ya Urusi, na bila shaka tutagusa kidogo na tukio ambalo linategemewa kutokea kesho katika mpaka wa nchi ya Japani na nchi ya Urusi. Tukianza kwanza na tukio la tarehe 23. Katika nchi ya Urusi yalitokea matukio mawili. Tukio la kwanza ni mashambulizi yaliyotokea katika eneo la Sevastopol ambalo linapatikana katika eneo la Crimea. Lakini tukio kama hilo pia lingine lilitokea katika mji wa Makhachkala na Derbent katika jimbo la Dagestan. Tukio la Sevastopol ni tukio ambalo lilitokea baada ya nchi ya Ukraine kushambulia katika eneo la ufukwe katika kitongoji cha Sevastopol. Mashambulizi ambayo yalipelekea kufariki kwa takriban watu 4 pamoja na majeruhi takriban 150. Tukio hili lilipelekea mabadiliko kiasi fulani katika sera za kijeshi za nchi ya Urusi. Jambo la kwanza, Urusi waliweka mfumo rasmi wa kutoa taarifa mapema kabla mashambulizi hayajatokea, ambao unajulikana kama Early Informing Ballistic Missile System, kwa ajili ya kutoa taarifa kama kuna shambulizi linakuja. Lakini jambo la pili katika yale waliobadilisha ni utaratibu wao wa defensive tactics, kwa sababu mwanzo inaonekana Urusi walikuwa wakisubiri mashambulizi yakija, kisha wao ndio wanapambana nao labda kwa kutumia anti-ballistic missile system. Kwa sasa hivi wametoka katika mfumo wa kutumia defensive hiyo, sasa hivi wanatumia mfumo wa attacking. Kwa hiyo baada tu ya tukio la tarehe 23, Urusi imeonekana ikifanya mashambulizi mengi sana katika nchi ya Ukraine, hiyo ikiwa ni kama defensive. Lakini kwa upande mwingine drones zimekuwa zikifanya kazi sana katika eneo la Black Sea, kwa sababu eneo la Crimea linapatikana katika bahari ya Black Sea. Zimeonekana drone nyingi sana zikitoka maeneo ya nchi kama ya Italy zinaingia katika space ya Black Sea, lakini vile vile zimeonekana drone nyingi zikitoka katika nchi ya Romania zikiingia katika eneo la Black Sea. Eneo la Black Sea ni eneo la kimkakati actually, kwa sababu ni eneo ambalo linaunganisha sehemu ya Ulaya Mashariki na Ulaya Kusini. Lakini ukiachilia mbali hapo, ni eneo ambalo lipo kama soko, kwa maana ya kwamba biashara nyingi za gesi na mafuta zinaweza kufanyika katika eneo hili, kwa maana ya kwamba gesi na mafuta kutoka katika nchi kama ya Urusi inaweza zikapita hapo kuelekea katika baadhi ya maeneo ya kusini mwa Ulaya, lakini vile vile gesi na mafuta kutoka katika maeneo ya katikati ya Asia, maanake Central Asia, katika nchi kama za Tajikistan, Uzbekistan, Afghanistan, maeneo kama ya Cambodia pia zinaweza zikapita katika eneo hilo kwa ajili ya kuingia katika sehemu kama za Eastern Europe au katika maeneo ya Balkan. Na eneo hili kuonyesha umuhimu wake, ndio maana NATO kwa muda mrefu wamekuwa wanalitarget sana ili eneo. Mwaka 2004 walifanya juhudi ya kuichukua nchi ya Bulgaria na Romania ambazo fukwe zake zinapatikana katika eneo hili la Black Sea. Lakini vile vile mwaka 2008 walifanya juhudi ya kutaka kuichukua nchi ya Georgia pamoja na nchi ya Ukraine. Na lengo kubwa ilikuwa ni kuifungia Russia isiweze kutumia hii bahari, kwa sababu upande wa chini wa bahari yupo Ukraine, yupo Uturuki ambaye ni memba wa NATO, na upande wa magharibi ziko nchi kama hizo za Romania na Bulgaria. Ina maana kama wangeweza kuchukua upande wa mashariki nchi kama Georgia, wangeweza kuifungia moja kwa moja. Lakini kwa kulifahamu hilo, ndio maana Urusi mwaka 2014 walijitahidi kufanya manuva ya kuichukua Crimea. Maana yake ukichukua Crimea unakuwa wewe una eneo kubwa la ufukwe ukilinganisha na nchi kama Uturuki. Lakini vile vile kuna bahari ya Azov unakuwa umeizuia, ambao kimkakati NATO plani yao kubwa ilikuwa ni kuifungia kabisa Urusi wasiweze kutumia bahari ya Black Sea. Lakini mashambulizi yaliyofanyika yana indicate kwamba uwepo wa NATO, ukiachilia mbali yametokea Uturuki, yametokea katika nchi ya Ukraine, lakini silaha zilizotumika ni silaha za ATACMS ambazo ni silaha za Kimarekani.
ambazo kwa hakika na tafiti zinavyoonyesha ni kwamba data, yani mifumo ya kuingiza data na kila kitu vinakuwa engineered na maafisa kutoka NATO au kutoka Marekani, na kisha baada ya hapo ndio mifumo inakuwa inafanya kazi. Maana yake si mifumo inakuwa operated na wa Ukraine wenyewe. Lakini vile vile eneo hili moja katika kuonyesha kwamba ni eneo la kistratejia, na ndio maana kwamba hata NATO wamekuwa wakilipigania sana. Sasa hivi NATO wana program ya kuanzisha bezi kubwa zaidi kuliko bezi zote pale Ulaya ambayo inaitwa Constanța Base. Constanța Base ni bezi ambayo inapatikana pale katika nchi ya Romania, ambayo inachukua takriban heka 30 ukubwa wake. Maana yake ni bezi kubwa ambayo inategemewa kwamba katika siku za mbeleni inaweza ika occupy watu takriban 10,000. Maana yake wale service personnel wanawezekana wakawa 10,000, kwa sababu lengo kubwa zaidi ni kuimarisha bezi kama hiyo inayopatikana katika nchi ya Romania, ili iwe ni rahisi kufanya attacking katika sehemu ambazo ziko karibu na Urusi au zinamilikiwa na nchi ya Urusi. Lakini kwa kiasi kikubwa mpaka sasa hivi Urusi ndio amefanikiwa kubadilisha game plan ile iliyokuwa imekuwa planned na nchi za magharibi, hususan nchi ya Marekani katika eneo la Black Sea. Na eneo la Black Sea kwa faida nyingine tu ni kwamba ni eneo ambalo unaweza ukaunganisha bahari, yani maana yake kutoka eneo la Mediterranean ukaingia katika Aegean Sea na ukaingia katika bahari ya Black Sea. Kwa hiyo ina maana hata biashara inawezekana ukiweza kulicontrol ile eneo, maana yake inawezekana ukaweza kufanya biashara vizuri zaidi kutoka maeneo ya Afrika, maeneo ya Middle East, maeneo ya kusini mwa Ulaya, unakwenda mpaka Balkan na kuingia katikati ya Ulaya. Lakini tukio lingine lilitokea katika eneo la Dagestan ambalo ni jimbo miongoni mwa majimbo ya nchi ya Urusi linalopatikana kusini zaidi, maana yake linapakana na jimbo la Chechnya. Mashambulizi haya yalitarget sehemu kama mbili, target sehemu za makanisa na target sehemu za synagogue, sehemu za zile nyumba za ibada za Mayahudi. Mashambulizi haya yalipelekea kufa watu takriban watu 23. Lakini kwa kile tulichokiona kwa modes ya mashambulizi jinsi yalivyokuwa, yanaonekana pia yalikuwa engineered na watu wa magharibi, kwa sababu kwanza yametokea simultaneously, yametokea kwa wakati mmoja. Kule Sevastopol imetokea, lakini huku maeneo ya Derbent na Makhachkala katika Dagestan pia yametokea katika siku hiyo hiyo moja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, mji wa Dagestan, miji kama ya Chechnya ni miji ambayo imekuwa composed na Waislamu wengi, na ndio maana kwa muda mrefu sana mji kama wa Chechnya ulikuwa ukipigana na Russia Federation kwa lengo la kutaka kujitenga. Na ili kuyatuliza haya maeneo, Rais Vladimir Putin alifanya juhudi kubwa. Kwanza ni kuwatawalisha watu ambao wanafanana na mazingira husika, maana yake watu wa jamii ya Waislamu. Ndio maana ukienda katika sehemu kama Chechnya, mtawala ni Ramzan Kadyrov ambaye anajulikana misimamo yake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Rais Putin alifanikiwa kufanya hivyo, lakini vile vile alipeleka maendeleo makubwa sana katika maeneo hayo ya Chechnya na maeneo ya Dagestan, baada ya kuwa ni maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana kama yametengwa na wale watawala waliotangulia kabla ya Vladimir Putin. Sasa tukio lililotokea tarehe 23 katika maeneo ya Makhachkala na Derbent hasa ilikusudia kuwagawa Warusi kwa kuzingatia zile tofauti walizokuwa nazo mwanzo. Na hii ni kuonyesha kwamba wakati mwingine hata dini inaweza ikatumika kama ni silaha. Wenzetu hata dini pia wanatumia kama silaha. Ina maana dini inaweza ikatumika katika strategy ya kuweza kupata kila kitu. Kama utakumbuka katika ukoloni kuna kitu walikuwa wanakiita Colonial Trinity. Kwenye Colonial Trinity maana yake unazungumzia watu kama wafanyabiashara, wale wakoloni pamoja na wamishonari. Maana yake wamishonari walikuwa wanakuja, lengo ni sawa kuwafundisha watu dini, lakini lengo ni kwamba kuwafanya waamini kwamba wanaokuja kuwatawala sio watu wabaya. Kwa hiyo ilikuwa inakwenda kwa staili hiyo. Kwa hiyo lengo la ile attacking hasa ilikuwa inaonekana ina target kwenye kuwagawa Warusi. Lakini kwa kiasi kikubwa hali inaonekana imekuwa stored na inaonekana kwamba ule mpango haukuweza kufanikiwa kwa kiwango hicho kama ilivyokuwa imetarajiwa. Mpaka sasa hivi inaonekana maeneo ya Dagestan na maeneo ya Ya Makhachkala yanaonekana kwamba yako yametulia. Lakini vile vile kuna tukio lingine la kuliangazia, ni tukio ambalo linatarajiwa kutokea siku ya kesho tarehe 19 mwezi wa 7 katika kisiwa cha Hokkaido, Japan kaskazini. Kuna kisiwa kinaitwa Hokkaido. Ni kisiwa ambacho kiko mpakani na kisiwa cha Kuril ambacho kinamilikiwa na nchi ya Urusi. Kisiwa cha Kuril ni kisiwa ambacho Urusi kilichukua kutoka Japan baada ya vita kuu ya pili ya dunia, baada ya kwa Urusi, Marekani na washirika wake kama Uingereza wameshinda. Kwa hivyo walilazimisha kuchukua sehemu hiyo ambayo inapatikana katika jimbo la Sakhalin. Sasa mgogoro ulioko huko ni kwamba nchi ya Japan imetangaza kufanya mazoezi ya kijeshi, ikialika nchi takriban tatu, ikialika nchi ya Ujerumani, ikialika nchi ya Ufaransa na ikialika nchi ya Spain. Na hasa drill hiyo au mazoezi hayo yatadepend zaidi, yataegemea zaidi katika upande wa jeshi la anga, jambo ambalo Urusi haijafurahishwa nalo actually. Urusi haijafurahishwa nalo actually kwa sababu inaona kwamba ni kuendelea kukaribia mipaka yake, kama vile ambavyo NATO imekuwa ikifanya juhudi kila siku kujisogeza karibia na Urusi, ndivyo hivyo hivyo kama inaonekana katika upande wa magharibi mwa Urusi panakuwa pana ugumu. Sasa wameamua kuchukua option ya pili ya kupitia katika nchi ya Japan, na hili linaashiria kwamba patakuwa kuna ugumu wa Japani siku za usoni kurudishiwa visiwa vya Kuril, kwa sababu imekuwa ikileta maombi kwa muda mrefu kwa nchi ya Urusi kuwaomba wawarudishie vile visiwa, lakini kutokana na mikataba ambayo wameingia Urusi na nchi ya Korea Kaskazini ambayo pia iko karibia na nchi ya Japan, na kutokana na hichi kinachoendelea katika nchi ya Japan pia kina indicate kwamba Urusi sidhani kama atakuja kuruhusu au hata kufikiria tena kurudisha visiwa hivyo katika nchi ya Japan. Sasa haya yote mawili yaliyotokea au matatu yaliyotokea, kuanzia Sevastopol kuja Dagestan, kuangalia pia kinachotokea katika nchi ya Japan siku ya kesho. Nini tathmini yetu kiujumla? Tathmini yetu kiujumla ya kwanza ni kwamba NATO bado anafanya juhudi kubwa sana kujisogeza karibia na mipaka ya nchi ya Urusi, jambo ambalo kwa hakika Urusi hapendezwi nalo na anafanya kila aina ya juhudi ili ku make sure kwamba anaendelea kutengeneza distance baina yake yeye na nchi za magharibi. Lakini vile vile jambo lingine la kuongeza ni kwamba kwa kile kinachoendelea katika bahari ya Black Sea sasa hivi, kwamba kwanza mashambulizi ambayo yamefanywa na Ukraine kwa msaada wa Marekani, lakini vile vile competition ambayo inaendelea kwa sababu Urusi wanakusudia kuweka base katika kisiwa cha katika sehemu ya Crimea, lakini vile vile nchi za NATO zinakusudia kuweka base katika nchi ya Romania. Hii ina indicate kwamba siku za usoni watalazimika washindani wawili waweze kutengeneza rule of the game, waweze kutengeneza sheria za kuishi pamoja, kwa sababu bahari wanayoipigania ni bahari ya Black Sea, na kwa sasa hivi ukiangalia mpaka wa nchi ya Urusi umekuwa mkubwa, kwa sababu inaanzia katika sehemu ya Urusi yenyewe, lakini inakwenda mpaka sehemu za Crimea. Kwa hiyo ina maana mpaka wake umekuwa mkubwa kiasi ambacho ukiulinganisha unaweza ukaulinganisha sana na mpaka wa nchi kama ya Uturuki. Kwa hiyo ina maana ili waweze kuishi pamoja, watalazimika mwisho wa siku waweze kuset rule of the game. That's the point number one. Lakini point number two, kinachoonekana kwamba kwa siku za usoni patakuwa kuna congestion kubwa ya jeshi katika eneo la Black Sea. Patakuwa kuna congestion kubwa ya jeshi katika eneo la Black Sea, lakini pia tunatarajia kwamba patakuwa kuna tunasema kwamba underground mission nyingi, kwa sababu kama sasa hivi nchi za magharibi zimekuwa zikifanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba utawala ulioko katika eneo kama la Georgia unaanguka, ili waweze kuifunga ile bahari, kwamba huku kuna Uturuki, huku kuna Georgia, huku kuna Romania, huku kuna Bulgaria, Russia abaki katikati. Kwa hiyo ina maana underground missions nyingi sana zitakuwa zinafanyika, pamoja na kwamba katika nchi kama Georgia Urusi anaonekana pia ana presence kubwa na ana ushawishi mkubwa, kuzingatia kwamba Georgia sehemu kubwa ya biashara bado anafanya na Urusi, lakini vile vile kuna sehemu kama za Abkhazia na South Ossetia ambazo ziko ndani ya Georgia, kiasi kubwa zinamilikiwa au zinakuwa controlled na nchi ya Urusi. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona ni kwamba kwa sasa hivi Ukraine ni kana kwamba anazidi kupoteza. Ukraine ni kana kwamba anazidi kupoteza kwa sababu mashambulizi pia aliyoyafanya pale Sevastopol yamepelekea Urusi kuharibu sana system zake za kujilinda ambazo amekuwa akizipata kutoka magharibi. Na hii ni kwa sababu pia Ukraine amekuwa hana umbrella, yani hana mwamvuli, hana mifumo mizuri ya silaha ambayo inasaidia kuzilinda zile anti-ballistic missile system. Kwa ina maana kilichofanyika sasa hivi Mrusi ndio ameitengeneza umbrella yake katika nchi ya Ukraine, kiasi ambacho ikiwasha tu ile anti-ballistic missile system, Mrusi ana uwezo kudetect na mwisho wa siku akaishambulia akaimaliza. Kwa ina maana sasa hivi Ukraine imekuwa ni nchi ambayo haina mwamvuli kwanza wa kulinda anti-ballistic missile ambayo inapokea kutoka Marekani na nchi za NATO, lakini vile vile hata hizo zilizokuwepo anti-ballistic missile system zenyewe zinaonekana nyingi zimekuwa distracted. Kwa hiyo ni nchi ambayo imekuwa kana kwamba iko wazi, na kuendelea kupigana vita na nchi kama Urusi wakati nchi yako iko wazi pia inakuwa ni kitu kigumu. Lakini vile vile tunategemea kwamba kwa hali inavyoendelea pamoja na sintofahamu iliyoko baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine kutokea huku chini katika bahari ya Black Sea, italazimisha mwisho wa siku pia kuna baadhi ya makubaliano waingie kiasi fulani, kwa sababu nyuma ya nchi ya Ukraine ziko nchi takriban, kuna nchi kama Hungary, kuna nchi kama Slovakia, kuna nchi kama Czech Republic na kuna nchi kama Austria kwa mbali kidogo. Hizi nchi zote zinategemea gesi kutoka katika nchi ya Urusi. Kwa hiyo maana tunategemea kwamba kwa sababu mikataba yao inaelekea kuisha mwishoni mwa mwaka huu, mwezi Desemba inaelekea kuisha mikataba ya kuuziana gesi baina ya hizo nchi na nchi ya Urusi, na gesi haiwezi kusafiri kutoka Urusi kwenda katika hizo nchi isipokuwa mpaka ipite katika nchi ya Ukraine. Kwa hiyo tunategemea kwamba patakuwa kuna makubaliano baina ya Gazprom ambayo ni kampuni inayomilikiwa na Urusi na ile Naftogaz ambayo inamilikiwa na nchi ya Ukraine, ili kuweza kuona namna gani gesi inaweza kaendelea kwenda, kwa sababu ukizingatia hizo nchi ambazo nimezitaja ni nchi ambazo kana kwamba zina uhusiano wa kiasi fulani na nchi yani maanake ni katika memba wa upande wa NATO. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona la mwisho kutokana na haya ambayo yanayoendelea sasa hivi, nchi za Ulaya Mashariki kwa sasa hivi zimekuwa kidogo katika wakati mgumu. Zimekuwa katika wakati mgumu kwa sababu ya kinachoendelea sasa hivi Marekani, kwa sababu kuna matarajio ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Rais Donald Trump akarudi madarakani, na sera zake dhidi ya NATO zinakuwa ni sera ngumu siku zote, ni sera ambazo zinakuwa haziwi laini kama sera ambazo anakuwa nazo Rais Biden, ikiwemo sera za kutoa michango na mfano wa hivyo. Ndio maana kuna nchi kama hizi ambazo nimezitaja, nchi kama za Hungary, nchi kama za Czech Republic, nchi kama za Austria na mfano wake, ni nchi ambazo zimechukua fikra ya akiba. Zimechukua fikra ya akiba kwa kujua kwamba kuna uwezekano mkubwa siku za usoni sera za Marekani zikaathiri masuala ya usalama kwa upande wao, kwa sababu wao wako karibu zaidi na nchi ya Urusi. Na ndio maana siku zote wamekuwa wanashindwa kuchukua misimamo ile ya moja kwa moja dhidi ya nchi ya Urusi, kwa kujua kwamba mambo yakija kugeuka tusije tukajikuta kwamba tunakaa katika mazingira ambayo yanakuwa kidogo yana sintofahamu. Kwa hivyo kiujumla ni kwamba harakati nyingi zinaelekea katika eneo la Black Sea, lakini vile vile mpaka sasa hivi inaonekana Urusi ameweza kujiimarisha ndani ya nchi yake kwenye masuala katika upande wa amani kiujumla, lakini vile vile bado Urusi inaonekana kwamba anafanya juhudi kubwa kupambana, wakati NATO inajaribu kwa kiasi kikubwa kusogea katika mipaka yake. Tunaona kule juu Finland Ipo karibu zaidi na nchi ya Urusi, imejiunga katika NATO. Juhudi kubwa sasa hivi inaonekana katika nchi ya Poland, silaha nyingi zinakaribishwa karibia na mipaka yake na Belarus, kwa kuzingatia kwamba Belarus ni mshirika wa nchi ya Urusi. Ukiangalia Ukraine bado pamoja inaonekana kwamba vita imeshakuwa ni haieleweki kwa nchi ya Ukraine, na matumaini yanaendelea kuwa madogo kwa kuzingatia kwamba Marekani pia mambo inawezekana yakaenda tofauti kwa Rais Trump kuweza kuchukua uongozi. Kwa hivyo NATO bado ina hope. NATO bado inafanya juhudi ya kujisogeza karibu na Urusi, pamoja na kwamba inajua yanayokuja mbele inawezekana yasiwe mazuri sana kwa upande wake. Kwa hiyo haya ndio tuliona kwamba tunaweza kukuletea kwa muda huu, tukitaraji kwamba inawezekana ukapata faida kidogo ya uchanganuzi huo na kufahamu update ya kile kinachoendelea katika eneo la Ulaya Mashariki pamoja na maeneo ya East Asia. Nikutakie muda mwema. Naitwa Maulid Ali Mnukwa, nikuombe tu usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.